Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 2 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya ambazo zinawekwa hapa kupitia katika channel yako pendwa ya Toka Zamani TV. Lakini kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajira, amani vya tawala, ujumbe wa mwaka mpya. Viongozi wa dini pia wazungumzia haki. Mwingira asema 2022 mwaka wa kuachilia. Papa Francis ataja mambo muhimu kuelekea amani ya kudumu. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uhamiaji ya mwaga nafasi za ajira 470. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sura mbili asili ya jina Tukuyu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chadema yaanika mikakati kudai katiba mpya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtatiro ACT wavutana haki za wakulima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika TRA ya kusanya trilioni 11 nusu mwaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi siku hii ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe. Nipashe Jumapili ya leo limeandika askofu awa mkali mapenzi ya jinsia moja. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika rekodi mpya yawekwa katika makusanyo TRA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiongozi dini atoa angalizo vita vya korona mwaka mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika houseboy mwenye tuhuma za kumuua bosi wake aitwa kutubu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika TFS yataka bei ya gesi ipunguzwe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Tutu afanyiwa mazishi ya kitaifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe michezo na burudani limeandika huyu ndiye mtaalamu Yogo mwenye mikono ya dhahabu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Nabi atarajia makubwa Yanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jumapili ya leo pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Mzalendo. Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wachumi waanika faida shilingi trilioni 2 za mafao. Ni kiasi cha fedha za wastaafu ambazo Rais Samia aliagiza kilipwe kwa mfuko wa PSSSF ili kunufaisha waliotumikia taifa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Dr. Mpango ataka wa Tanzania wautumie 2022 kwa kazi. Habari katika ukurasa wa 3. Safari ya mwisho ya Askofu Tutu duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Mzalendo limeandika maajabu ya kitunguu swaumu. Maajabu gani hayo? Kurasa za ndani za gazeti hili limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika kasa 200 kurudishwa baharini Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi da yafichua chanzo cha picha chafu za ngono mitandaoni. Habari imeandikwa katika ukurasa. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo ya Januari 2. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenye Jumapili ya leo limeandika Wema yatoa matokeo ya mtihani 2021, ufaulu waongezeka kidogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika waziri tabia, vijana tegemeo la taifa, lakini pia Mama Zainab ahimiza uwajibikaji kwa wanawake. Mpango hakuna maendeleo yaliyofikiwa bila kufanya kazi. Mwaka 2021 ulivyotoa machozi wa Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Waziri Pembe, hakuna atakayenyimwa nyumba Kilimani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shehia yakabidhiwa boti za doria. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumapili ya leo lenyewe limeandika uongozi unapangwa na Mungu, Majaliwa akata mzizi wa fitna dhidi ya kampeni iliyoshamiri mitandaoni kumgombanisha na Rais Samia. Lengo ni kuwavuruga, watumie muda mwingi kuogopana na kuhisiana vibaya, waache kuwatumikia Watanzania. Awataka wanaosambaza nongwa wajue hakuna mtu aliyeweza kufanya miujiza, uchawi wala kutumia fedha kiasi gani kupata uongozi kama Mungu hajapanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika hii hapa mipango ya Rais Samia 2022, wakulima watolewa hofu bei ya mbolea. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi aikaribisha diaspora kuwekeza Zanzibar. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika mkoa wa Singida wakamilisha madarasa 664 kwa bilioni 13.4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo Jumapili ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba Sports Club kiulaini, Kanoti Sako watoa zawadi ya mwaka mpya ya muita Nigeria da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni Simba 2 Azam 1. Mwanaspoti pia limeandika Nabi ndiyo mkija ovyo mtakula nyingi tu, Mayele asema mambo bado, Moloko amtaja Shabalala. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapinduzi Cup ni show ya burudani, Kadedi aitaka heshima kama ya Manula. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika big match ni Premier League leo Jumapili, Chelsea versus Liverpool saa 1:30 usiku uwanja wa Stamford Bridge. Lakini pia Premier League kesho Jumatatu ni Man U versus Wolves, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumapili leo lenyewe limeandika Yanga hii ukija kizembe unachakazwa, Nabi atengeneza vikosi viwili vya maana. Na hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra vipo vikosi viwili vya Yanga. Simba yashusha vifaa viwili fasta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Simba acha kabisa, yaichakaza Azam FC, ni Simba 2 Azam 1, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nkane rasmi Yanga apewa miaka 3 nyumba ya kuishi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ratiba hapa ni Chelsea versus Liverpool leo Jumapili saa 1:30 usiku. Brentford versus Aston Villa ni leo Jumapili saa 11 jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku ya Januari 2 mwaka 2022. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.